Shoga yangu, naona leo mambo ya dogdogi. Unajua?
Ah, niko bichi.
Kwani kwenye kipindi uko bishi shoga yangu?
Ah, vimvua hivi saizi ukatafute gurudumu ikiniangusha. Sio kweli.
Hivi si visimu havijalia shoga yangu. Hivi unazungumzaje kuna wale wanaume shoga yangu ukifika muda huu kama vimvua vikinyesha tu, yaani ndio simu zao zinaongoza.
Ah, mimi mwanamume wa mwisho wa mwezi simtaki. Mahusiano ikifika mvua, siku ya baridi ndo ananitafuta.
Eti anakutafuta.
Ah, mimi sitaki.
Ndio siku hiyo unaitwa majina yote unaojua wewe Sasha.
Eti wewe mke wangu upo?
Maya?
Ulijua nimekufa, ndo majibu yangu haya. Jamani, kwani ugomvi? Naambia wala hamna ugomvi hapa, heri tu.
Yaani wababaifu.
Wapo? Hao kina Pizoida wapo dada.
Wamejaa tele. Basi mtazamaji wa Kitenge TV, karibu kwenye Gumzo Mtaani, na ndo ukituona hapa wanagumzo ujue ndo mambo kwanza yameanza. Kama kawaida upo na mimi Farida Msekwa, au unaweza kaniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Lakini kama unavyojua siwagi peke yangu, nipo na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida K Show kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Azua.
Na bwana wanagumzo sasa hivi haka tumeamua tusiwe peke yetu. Gumzo bwana tunalipeleka mtaani, na sio mtaani, wanakuja hapa kabisa studio shoga yangu. Na tupo na mgeni wetu mrembo, binti kutoka Mabibo, Apoi.
Wala boy. Sio shida zake.
Ukimuona unaweza kufikiri jamani mtoto wa watu, lakini mambo yake
Hajat wewe. Unaweza kusema hajat.
Binyota, na nyota yake.
Mtu na nyota yake mjini.
Unajua kuna majina shoga yangu ukiitwa na wewe mtu akikuangalia kidogo unafanana nayo.
Sasa unaitwa Sikitu. Eti nitie Sikitu. Oh, nitie matatizo. Majina gani sasa? Ah, Bwana Mungu atunusuru.
Nitie sijali.
Eti sijali.
Siawezi.
Ocha upele.
Lakini unaamua mtu anaitwa Nyota, na ukiangalia nyota kweli inang'aa, kirangi pambe shoga yangu.
Kirangi chake sijui ige chake hiki.
Nyota binyota, karibu shoga yangu.
Sio na visugusugu ana.
Basi mtazamaji wa Kitenge TV wa Gumzo, tupo na Nyota. Nyota ni mwanadada kutoka Mabibo. Yeye amesema bwana wanagumzo, mimi na jambo langu nataka niwaeleze huko mtaani. Umenielewa? Na kama unavyojua gumzo sisi tunawasilisha watu wa mtaani kwetu. Sisi ndo Waswahili, na huko Uswahilini kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Nikamwambia si haba, kwa nini uniambie mimi kwenye simu maelezo yote? Ndio tumemleta hapa utuambie mama huko mtaani kuna nini?
Asanteni sana jamani, nimekuona wakishua wangu leo umeng'aa, umedamshi.
Wewe tena.
Hey. Mimi kama mlivyonitambulisha jamani, na nina gumzo liko hapa.
Wewe.
We.
Yaani liko hapa, mambo ambayo huko mtaani yanaendelea.
Unasema kweli?
Yaani sasa hivi habari iliyokuwepo jamani ni hili swala la mtoto wa kike au mwanamke yuko na mahusiano yake, kama ni ndoa ama sio ndoa, ni labda mwanaume tu anaishi naye, mnaamua kumsaidia mwanaume wako, labda kifedha amekwama, labda ana tatizo.
Ndio. Na tumekuwa na huruma tena.
Hey, mwanamke ana huruma. Unasema labda mwanamume wako anakufuata au mke wangu, mimi nina tatizo, nataka pesa labda 300,000, 500,000, milioni. Lakini kwa sababu sisi mtoto wa kike, unajua siku hizi hatujajiekaeka tu, tunajishughulisha, tumechangamka mtoto wa kike.
Tumechangamka kama ndimu.
Unasema kwa nini mwenzangu apate shida wakati mimi naweza kumsaidia? Hapo unapotoa wewe wema wako ukasema umsaidie. Dada, ekaeka inaanzia hapo.
Anamuonga
Rudi Ndalilo.
Hey, so shida kumuonga tu. Mwanaume naye anaanza visa. Mara mwanaume tena wanawake tena waisha, ashasahau utu wa nani? Wa mwanamke
utu wako.
Mwanamke aliyemsaidia.
aliyemsaidia. Jamani, hilo gumzo tena sio gumzo dogo, gumzo kubwa. Ndio nimelileta hapa mezani hilo gumzo mpate kulijadili.
Tupate kulijadili. Tupate kutufundia watu hapa.
Na kweli jamani, unajua nikwambie kitu Sasha?
Lida niache kwanza. Niache usinipandie kwa juu wakati hata mataa hajaruhusu. Tulia tu usinipigie hodi.
Hey, mbona mataa?
Naanzaje kwa mataa hayo shoga yangu? Haya pita mama.
Mimi unataka maana kuifuatilia una haraka kati uko nyuma yangu mimi ndo niko mbele.
Kijani hiyo.
Tulia. Umenielewa faida tena wanaume wa design hii hapa mjini wamejaa.
We.
Ndio.
Hela yako kwanza ile ile unayompa mwanaume wako na ndio ile ile unaenda kula wenzio.
Ndio.
Gari yako ile ile unampa mwanaume wako kwa mahaba tu, wewe maisha yako magumu, mimi mkeo kidogo nimekuzidi kipato, ila nimekupenda tu kwa mapenzi tupate kusaidiana. Wewe unanilizisha na mimi nakulizisha. Kwa nini nisikupe unachokitaka? Basi fanya kuchukua hicho kifunguo, lakini kwenye swala la kadi nasoma jina langu.
Ndio.
Ila mimi ndo mama mwenye gari, wewe tu nimekupa kama mpenzi wako. Mama, lile gari linakuwa hoteli na lodge.
Ndio. Hey.
Kila kitu humo.
Lile tunawaona watu, hivi vitu tunaviona kwa watu. Siseme kwangu, kwa watu waliotuzunguka. Umenielewa vizuri? Ila anaweza kumkuta mwanamke yeyote kwa sababu wote sisi hapa ni wanawake. Lile gari ndo linageuka kuwa lodge, lile gari ndo linageuka kuwa hoteli dada, lile gari ndo linageuka kuwa dangulo.
We.
Yaani ana
Yaani gari la mwanamke lakini mwanaume anajifanya yeye ndo kama kashakuwa ndo kila kitu.
yaani mpaka
Alafu sasa mimi chengine ambacho kinaniuma na kinanikwaza, maana hiki kitu kina ukubwa jamani.
Mm. Ni kweli.
Unajua kina ukubwa tena kwa kiasi gani? Kwa sababu kama mtoto wa kike unajitolea kumsaidia mwanaume wako, tuachie tu mambo ya gari, hata kifedha.
Mm. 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 Mm.
Leo hii wewe mwanaume anakuomba, unajua sisi kuna hao wanawake wengine wana hali ya chini sana.
Eh.
Mwanaume anaweza akamwambia mke wake amsaidie, akampa labda 50,000.
Eh.
Unakuta huyu mwanaume anaenda kutamba na watu wa kipumbavu sana.
Tena inawezekana wewe umeitoa kwenye kikoba huko.
Why msithamini upendo wa mwanamke wako? Unathamini upendo ndo yale mliokuwa mnaongea kwamba mwanaume anakutafuta kipindi cha mvua.
Eh. Wa, swala
Wewe umekuwa radi, kwa maana radi ikipiga pando unaonekana hivi.
Yaani
Kwamba Yesu sana, mimi
eh.
kipindi cha kiangazi,
mambo hayo sitaki.
Eh.
kipindi cha kiangazi aka.
Ndio aka unamsaidia mwanaume hela hii hapa mwanaume wangu tena kwa kukuomba, kumbe napo.
Mm.
Alafu kuna chingine pia hatujakiongea kwenye hichi hichi.
Mm. Mm.
Wewe unamsaidia mwanaume wako 50,000, kumbe ana watu wake wengine mijimama huko minini nayo inamsaidia.
Mm.
Labda hivi kumbe anakusanya zile pesa.
Eh.
Basi afanye hata cha maana.
Amna.
Starehe kaiweka mbele. Unajua kuna wanaume wengine akili zao hazifunguki.
Mm.
Wanawaza starehe.
Zimeganda kama ziwa mtindi.
Ah, nyota we.
Wanawaza starehe sana. Yaani sasa kitu kama hicho kinaumiza mwanamke.
Mm. Kabisa.
Sasa mwanaume mwingine mpumbavu ndio ile akisubiri akishatoka kwenye bata lake au kwenye upumbavu wake akwanze kuomba si.
Mhm.
Jamani kitu kinakwaza. Yaani msione ni masiara.
Inakwaza. Ni kweli. Alafu unakuta nikwambie Sasha, unakuta mwanamke mwingine ndio umetoka mwenyewe.
Kinakwaza.
Unajua sasa hivi wanawake wanachakalika shoga yangu. Vijikoba, michezo yote tunaingia. Mtu unafanya kibiashara chako, unauza madera yako, unaamka asubuhi saa 12 miogo yako mama unaikaanga.
Ndio.
Lakini yote unatafuta rejesho. Unatafuta sijui hela nini.
Ndio.
Hapo hapo mwanaume unakuja unasema uongo, bwana wangu au mume wangu. Unajua tena ukishakuwa mume tofauti kidogo kidogo kwa bwana unaweza kidogo ukarudi nyuma.
Ukarudi nyuma.
Lakini kwa mume unasema a uongo, ehe, husband mwenzangu upande wangu wa pili huyu ndo nishirikiane naye, ndo unapompa.
Husband. Huyo anakuwa husband.
Sasa afadhali ukute ile pesa, ukuta mwanaume mwingine unampa kweli, anaingiza kweli kwenye mtaji, anafanya kitu cha maana.
Ndio.
Lakini baadhi ya wanaume mnachukua pesa kwa wake zenu afu mnaenda kutumia na wanawake wengine.
Hey.
Au ndo tena ukishaingia baa unataka kama hivi weekend kama hii Jumamosi leo. Yaani wewe unataka utune.
Ijumaa
Ah, unatamba kama slay.
Unatamba kama slay, unatamba. Yaani ofa unatoa, ukishamwona mwanamke tu pale, mpe yule, mpe bucket.
Eh.
Yaani kumbe mwenzio kaenyeka na basi ameshakupa pesa. Uongo, rudisha. Wewe si unaweza kutamba?
unadharau.
Mama, jina lako kule kwenye rejesho unajulikana wewe. Unahangaika mwanaume una support ya kusupport, tena mwingine anakutukana kabisa.
Unahangaika mpaka unaenda kutafuta, unahangaika kuhusu ile rejesho yenyewe na mkopo unaitwa kwa ushadamu.
Mm.
Mambo hayo yanaekaeka hayo mimi nayaona huko mitaani.
Paka unaenda kufanya maokoto kwa mtu mwingine ili ukalipe rejesho wakati una mume ndani.
Mm.
Alafu ile hela mlishirikiana na mumeo kutumia. Na hivi vitu nikwambia vinawakuta wanawake wengi sasa hivi
Mm.
Sana sana
mjini.
Sana.
sana.
Mwanamke eti ndio kichwa kule kwenye mkopo anaenda kumchukulia mmewe hela alafu zote anamkabidhi. Wiki inayoanza tu inataka rejesho 100 nyekundu mwanamke yani.
Mm.
Jamani, haya mambo
Mwanamume ndo anamaliza baa zote za mjuu mama, akitoka hapa katikati mabibu anaenda huku mbele.
Mm.
Yaani anahama,
Anacheza mabibo Sinza.
anaekaeka
anauliza tu kuna vibe hapo.
Eh.
Akishaambiwa kuna
Jamani nyie, vinasikitisha nyie, lakini
akisha anauliza kabisa nyota, kuna vibe, kuna vibe, akai pale.
Eh. Mm.
Kama ndo kwa anakunywa kile kinywaji chenyewe ambacho unaweza kuondoka nacho akitaki chupa pale.
Eh.
Jamani, ndugu zangu tumeenjoy eh. Ah, mimi naama jamani.
Mm.
Mkitaka tutaenda out.
na kusimamisha hapo Madam Sasha.
Mhm.
Hapo hapo utakuta mwanamke wake anamtafuta kwenye simu, yuko busy na mambo ya kipumbavu, anasahau kwamba hichi ninachokitumia pia kina nguvu ya mwanamke.
Eh. Hapokei. Mwanamke wangu.
Kwa sababu mimi nawaambia wanaume wote, yaani wanaume wote, kwa sababu unajua ndio maana nchi za wenzetu wameendelea.
Mm. Mm.
Unajua sisi wanawake, hata aliyesema kwamba mwalimu wetu ni kipofu, sawa, lakini sasa hivi wanawake sio vipofu tena.
Ah, tunaona balaa.
Eh.
Yaani sasa hivi mimi nawaambia wanaume ukweli, wanawake sio
Mwalimu wetu anaona.
Tunaona awe
vipofu tena.
Mm.
Kwa sababu unaambiwa ni bora yule ambaye, yaani ndio maana watu siku hizi wanakuambia kaa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana huruma, kwa
tunaona. Ah.
Kabisa.
Yes.
sababu siku hizi watu ni wakatili sana.
Yes.
Kabisa.
Sijui kama iko kitu mnakielewa.
Tena wanaume sasa hivi nikwambie, wanaume kwanza hawana huruma na wanawake.
Mm. Mm. Baadhi yao eh.
Yaani baadhi ya wanaume, yani yeye yupo na wewe kwa ajili ya kitu tu.
Baadhi ya
Mm.
Yupo na wewe kwa ajili ya kukutumia.
niliona juzi mtu kaposti, wanasema, mtu anasema kabisa, hakikisha upo kwenye mahusiano na mtu ambaye hataki msaada, anakupa, mnafanya upendo.
Mm. Mm. Kabisa. Pendo.
Iko kitu nilikifikiria sana, na
Kweli.
Mm.
ndio hii mada ambayo leo mmeiongea.
Basi.
Kama unaweza kumsaidia mwanaume wako, basi mwanaume angalia, kwa sababu kwanza wanawake siku hizi tuko
Mm. Mm.
Mimi bwana simsaidii sio
wengi, utamaliza
Eh.
mwanamume yote.
wanawake. Na mimi mwenyewe mambo haya ndio Na nimeshinda.
Mimi mpango huo sina, na kama pia nilikuwa nishafanya basi nishafunga mjadala.
Jamani, na mimi ndio maana nasema hivi, haya mambo ya kusema nitasaidia mwanaume si nini? Hapana, tusaidiane tu.
Na kweli
Imeshindikana basi.
Tupendane tu, yani tupeane vile vinavyotakiwa kupeana. Lakini kwenye mipango ya kusaidiana, wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Mwanaume kwanza anatakiwa alafu haya mambo yameanza lini?
kwani kumsaidia mwanaume inawezekana ukamsaidia kwa sababu inawezekana, lakini unamsaidia mwanaume ambao unamuona na yeye anasaidika.
Inawezekana.
Yaani uongo, ukikwama wewe anakusaidia na wewe unajua mwenzangu kweli huyu kakwama, huyu anahitaji msaada. Sio unamsaidia yeye tu wewe kila siku. Tena unapokuwa una upendo akiwa unataka pesa, mama majina watoto wetu. Kwanza simu zinaanzia asubuhi, mama.
Hey, wewe unawajua hao eka eka zao.
Mama mtu, uko vizuri? Mama mtu umekula?
Ukishasikia hiyo mama mtu tu hiyo, weka mbali na watoto.
Mimi nakwambia mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye akili jiongeze inaitwa.
Hai.
Kwa sababu chengine mimi ambacho nataka niseme.
Alafu mapenzi yake yanakuwa kwa muda.
Yeah.
Ukishatimiza lile lengo, umuone. Si mbize.
Basi ngoja Nyota, kabla hujamaliza kwanza, mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo mtaani, na bwana, leo mada kama unavyoiona imechangamka tu.
Imetugusa.
Mada chachu tu.
Mada pambe.
Na mada yetu bwana, leo tunazungumzia baadhi ya wanaume ambao wanashindwa kuwasupport wake zao, wanawadadamiza wake zao, yani wagandamiza wanaume swadakta.
Chuma ulete.
Wanaume wanaitwa kama chuma ulete. Yaani yeye anakufanyia mwanamke baada ya kuona mafanikio unadidimia chini. Twende kazi.
Alafu sasa na mimi ndo nakwambiaje, staili hiyo ya wanaume ndio imejaa sasa hivi. Usikutane na mwanamume barabarani, siku ya kwanza kakuonga 50,000, ile kaitegesha, kaiweka ile.
Ni kweli.
Kama akiba wanaweka
Ile kaiweka kama rejesho lake, na kuna siku utairudisha zaidi ya ile.
kabisa.
Na hili swala la mwanamke kumsaidia mwanaume, mimi naona dunia sasa hivi tu. Mimi ndio maana mambo hayo siyawezi. Mimi najua kwenye vitabu vyote vya dini vimeandika mwanamume tafuta uweze kumhudumia mwanamke.
Wewe kabisa.
Sasa unajua siku hizi na chengine kinachotuumiza sisi wadada na sisi wasichana ni hawa wamama pia watu wazima. Kwa sababu unakuta kama mimi labda nina boyfriend wangu mimi, na yeye anapata mtu ambaye mwanamke mkubwa ambaye ana pesa.
Mkubwa amsaidie.
Sasa anaweza akajikuta kwamba hata kumbe mwanamke wangu lile naye anaweza kufanya kama anachokifanya hivi. Lakini ule sio upendo kwamba unaweza kusaidiana. Unajua kama tulichokiongea hapa, kusaidiana inawezekana.
Ndio.
Labda tunakaa pamoja tukasaidiana kodi au tumeishiwa vitu vya ndani hivyo hivyo. Lakini wewe unatakiwa upate mwanamume mwenye akili sana. Hawa wanaume sasa hivi wanaotaka kula bata kwenda kwenye
Tena.
Alafu sasa kingine mimi kinachoniuzi si hivi unamsaidia au mnasaidiana?
pombe.
Ashindwi kwenda kusema kwa mwanamke mwingine, mimi pale nachukua hela tu.
Hey.
Pale mimi nachukua mzigo, mimi wa nini ule demu wewe, mimi na wewe tunafanana?
Ni kweli. Yeah.
Hatufanani. Mimi pale nakuchukua mzigo wangu, asa mama mtu tulia. Hapa ngoja nimchekeche ule demu. Ndio anaanza tena, baby, mke wangu, mama mtu, vipi hapo da?
Yeah.
Ya leo nimeamka sielewi kabisa mama mtu. Kumbe mimi sielewi yo mama mtu, katulizwa mtu anakunywa bia, bili inatoka kwako ulipokuwa huko nyumbani.
Wewe tena tunamchekesha na
Lakini wanawake tuwe na akili nyie sasa hivi jamani.
Ai, aka mimi akili ninayo, ujinga saa kwenda.
tena nani Nyota pamoja na Sasha.
Hata mimi
Kitu kingine ambacho nataka niongezee na mtazamaji wa Kitenge TV, jamani, kuna baadhi ya wanaume pia ni wezi, wanahakikisha mke wake kama wewe ndo mwanamke, labda kiakiba chako kiweka ndani, anachukua pesa yako.
Sio kiakiba.
Kuna wanaume
Tushachukua vihela vyetu vya kodi, si wengine tunatamba navyo ndani.
kabisa, kuna wanaume miamala
Paka hakikishe kile kikodi chako kimeisha.
kimeisha. Hey, mambo haya mimi sitaki hata kusikia.
yaani kuna baadhi ya wanaume akikujua tu una pesa, yaani anakuganda mama kama ruba, hataki kukuacha.
Hai.
Yaani mwanzo mwisho mpaka akishe kimeisha mama mbombo mama.
Hai.
Ndio maana nasema hivi, kama unaishi na mwanamke mwanaume au upo kwenye mahusiano na mwanaume na unaona hamna msaada wote, achana naye, hayo sio mahusiano.
Achana na.
Hivyo iko ni kikundi cha uhalifu kinataka kiendelee.
Sema mama, sema.
Alafu tunapoelekea itabidi tufungue hata jalada la wanawake kuhusu hao wanaume. Kwa sababu kuna muda mwingine hutaki hata kumpa. Sijui anakuja na kidawa mdomoni, anajisemesha semesha.
Alafu Nyota, nakumbuka uliniambia kuna mtu kwa uswahilini kwenu aliibiwa hela kwenye simu, huyo mwanaume huyo.
Halo, mambo ya pasi.
Nataka nielezee ilikuwa
Mambo ya password, unamuonesha mwanaume password yako, unaifanya wewe ndio upo romantic, kila kitu unakijua wewe, kumbe mwenzako anakuhonga.
upendo tena.
Na ndo haya mnayoyaongea sasa hivi cha kusema kwamba mwanaume akishajua tu kwamba una pesa hakubanduki mpaka ishe.
Anachambe.
Na ikishaisha ile pesa ndo anaanza visa, apokee simu, sijui ukishakuwa una pesa mwanamke ndo anajifanya upo romantic.
Umuone.
Wanawake muishi kwa akili.
Halo, mbona romantic?
Ndio maana ile tukio na ndio maana tukio la mwanamke kuchukuliwa hela kwenye simu alizubaishwa na upendo wa uongo.
Jamani, bei gani?
Alifanya mwanaume ana wivu.
500,000.
Ndugu yangu nyingi nalipa yote miezi mingapi?
500,000 nakwambia.
Mwezi mmoja.
Kodi hiyo shoga yangu.
Kachukua password kama mume wangu katoa hapo, akipumbazwa na pombe hizi akinyweshwa, mwanamke kaona kafika, mwanaume wote umehamishwa na ule uhamishwa kahamishwa kwa rafiki wa mwanaume.
Kumbe muamala umehamishwa.
Haya mambo ni madogo jamani.
Kwa hiyo umeachana.
Kuna mapenzi washaachana muda.
500,000 hiyo.
Sasa
500,000 hiyo na imeisha, ndio maana
Leader.
maslahi.
mwanaume kamwacha.
Leader.
Umesikia mambo hayo?
Nasikia shoga.
Kwamba 500,000 imeachanisha penzi la mtu, penzi limekufa push never bush.
Lot. Yeah.
Hakuna penzi, hakuna mahaba. Ila kwa kifupi mimi ninachokiona ndugu zanguni, wanaume mpunguze slope. Wanaume jamani tumewachoka.
Hilo ongea kwa sauti wakusikie.
Kila siku wanaume mna mata. Mbona mimi nachoka? Wewe mwanaume una, mimi mwanamke naitwa wapi?
Ndo hapo.
Eh?
Kama unataka mimi niwe naye mwanamke, basi subiri wenzako wakuonyeshe kwamba huyu tunaweza kumhudumia kwa sababu wewe umeshindwa.
Na kuna
Jamani mimi nasikia raha.
na nikwambie kuna baadhi ya wanaume wao kila siku wamefua wao tu.
Ah. Ai.
Yaani mpaka anasahau anamuoa hata bibi yake
Na alijawahi kutoka jua nguo zikakauka akavaa tena.
Hey,
mara hizi mara tatu.
Ai.
tatu.
Anasahau kama alikudanganya kama bibi yake alikufa.
Kafa.
Anakudanganya tena. Yaani hapa nimekwama, yaani huwezi amini sina hata nauli.
Wewe kwama tu utasukumwa hata na Mungu.
Yaani ukinitumia hata 50,000 ya mafuta. Yaani kwa mafuta kwani gari la kwake. Nimekodisha gari rafiki yangu, si unajua tena msibani kule ni mbali sana. Kumbe anakutumia message, anashasahau kama miezi miwili iliyopita alishakutumia message nyingine. Yaani kuna wanaume jamani, yaani muache kuwafilisi wake zenu, muache kuwafilisi wake zenu.
Mimi nataka mliongelee na swala, mimi nataka mliongelee na swala pia la watu ambao wako kwenye ndoa na mambo haya yanaendelea. Hawa wanaume wababaifu ambao unaweza ushamuoa mke wako. Maana haya hapa naona tumeongelea ukubwa kama wa boyfriend na magirlfriend. Hao watu na watu wao.
Ngoja tupate mapumziko, alafu turudi
Lakini mimi naona
Halo, jamani na enjoy.
tena. Jamani mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo.
utapenda.
Kama unavyofahamu gumzo line leo limechangamka. Bi Nyota bana ana mambo mengi huko mtaani.
Sasha Azali, Binyota anatunyoshea watu usiku wa leo.
Sana.
Moja hii.
Na leo tuko na wanaume jamani, wanaume wababaifu, wanaume wanaoshindwa kuwatunza wake zao, wanataka kutunzwa wao, wanaume wanaoibia wake zao, mlali usiku kucha mama kama mnawanga, mnamsubiria mwenzio alale, wewe ndio uinuke umwibie hela yako kwenye vipochi unavihesabu.
Kwanza hivi kwa sababu gani jamani, mwenyewe kalala tena unamkuta mpaka mtu ana kipochi chake kwenye mto.
Sasa haya maisha jamani.
Unamuuliza wewe dada vipi? Wewe huyu bwana unamjua? Nikimpa mgongo tu mzigo
Anachukua pesa.
Na wana
kauchukua, ndio unamkuta mwanamke tena yuko busy na kile kipochi kumekucha anaosha nacho vyombo. Dada, ya nini mapenzi hayo? Oh, lakini nampenda. Basi ondoka.
Na siku hizi kuna hivi pochi vya kuiba hivi. Unakuta mama watu ana dera lake limechoka, kalitia na pochi.
Ehe. Hai. Unamkuta mama mtu anafagia uwanja na kipochi chake. Hajali lolote. Analinda mzigo wake kwenye pochi. Saa ingine ndo ana jasho lile.
Kwa sababu wanaume wanawapa heka heka. Alafu unakuta mwanaume huyo ni mume wake kabisa wa ndoa.
Sasa nikwambie, wanaume wana bahati ya kupata wanawake wanaowapenda, yani wanawapiga matukio kile mwanamke yupo mpaka
Kuna wanawake wanashindwa kuachika eti kisa tu.
Mimi naona kama anawaroga.
unamkuta mwanamke kanyorodoka kwa ajili ya mawazo na mizigo ya watu.
Nikwambie kitu Sasha, ngoja nikwambie kitu Sasha na Nyota. Hawa wanaume wana hulka yao. Yaani hulka yao kwanza, sifa yao ni kubwa, wanajua kupeti. Umenielewa eh?
Wana mahaba sijawahi kuona.
Wana mahaba hujawahi kuona.
Mahaba mpaka kung'olewa kucha kwa mdomo.
Yaani mwanaume anakuuliza, anakuchukulia milioni 1 au milioni 2 na anakuja na kubembeza, mke wangu samani.
Na unamsamehe.
Unajua niliogopa nikikwambia ile biashara ile, unajua usingenielewa, lakini hela itarudi zaidi ya hii.
Usingenielewa.
Anakukisikia.
Maskini.
Na sisi tena wanawake wengine mama kama wagonjwa mama, kama malaria yanavyoingia, basi unanywea tena.
Kumbe kaenda
Hamna mume.
Ndio imetoka hiyo.
kuifanyia kazi.
Hamna mume wangu, lakini usirudie tena. Kumbe mzigo ukashaenda ushapuruswa.
Ehe. Ndio imetoka.
Jamani, haya mambo yanavyokwenda sio mazuri.
Yaani hela inatoka mkono wa kushoto inaingia mkono wa kulia.
Na mimi nakwambia kuna mwanaume alimuoa, kuna dada aliolewa bila mwenyewe kujijua kama yeye ni mke wa pili. Kumbe mwanaume kama unajua ndoa zetu za Kiislamu uongo, mwanaume sio mwanaume kwa wake wawili watatu, yeye alijua tena ndio yuko peke yake. Kumbe mwanaume pale kaingia kwa maslahi, alishakuwa target na watu kwamba pale mzigo upo.
Kwamba pesa ipo.
Mzigo pale unacheua muda wote unaotaka wewe. Kweli bwana. Na dada kumbe alikuwa unajua wana tena anataka kuongeza. Jamani wanawake, kama hujaolewa usisikitike wala usilalamike kwa mkufuru Mwenyezi Mungu kama riziki yako ipo. Maana yule dada kwa sababu alijiona yeye ni mtu mzima, ana miaka kama sijui 38 40, akajiona uongo, wakati watu wanaoana miaka 52 mama mpaka 60 70.
Ipo tu. Maskini.
Yeye tena ndo kujiona kama mwanaume kaja, si ndo bahati kung'ang'ania ndoa kwa wazazi wake. Mama kaingiza mzigo ndani huo. Basi mwanaume hamna chochote anachokifanya. Yaani mwanaume kazi yake kumsuka mwanamke miguu mama, kumpetipeti, mwanamke anaona mahaba si ndio haya. Mwanaume anambia mke wangu bwana leo na shida fulani nyumbani. Mama dada anatoa. Kumbe mwanaume anajenga huko. Anajenga na mke wake. Na kuna baadhi ya wanawake wako tayari hivyo. Unajua kuna wanawake wengine
Yaani hayo unaoniambia,
Marudio.
kaja kushtukia.
nina rafiki yangu amenipa mkasa. Yaani hapo umenikumbusha kitu kimoja. Huyo rafiki yangu alipata dili ya kwenda kufanya kazi Uarabuni. Akanambia, nikamwambia mbona wewe umeambiwa ushafanya kazi, ushamiliki sana pesa? Akanambia mimi mwanzo mpaka leo nimemfunga mtu yuko, yani yupo Segerea. Mwanaume kafungwa na mwanamke. Yaani kama hivi mimi nizae na baba mtoto wangu, mimi niende kufanya kazi afu nimwambie kwamba mimi niwe natoa pesa kule za kazi, mshahara wangu ninaolipwa namtumia mwanaume tena niliyezaa naye.
Unamtumia yeye.
Namtumia kanunue kiwanja, anapiga picha viwanja, mimi najua kuna kiwanja, najua kuna hichi.
Uongo mume wangu.
Narudi Tanzania, namwambia tuone kilichoendelea. Hakuna kitu.
Mama kiwanja kieupe.
Akataka kuleta kitu kati za mapenzi, lakini huyo rafiki yangu akaniambia nashukuru familia yangu iliweza kunishauri.
Mm.
Nikaenda nikafungua mashtaka na kweli akakiri ile pesa nilizokuwa nampa, na zilikuwa kila kitu kinaonyesha yupo ndani anataka pesa zangu, unaambiwa zaidi ya milioni 200.
Mm. Mm.
Mama anaitoa wapi?
Na kaoa familia nyingine.
Atoe wapi? Haya mambo anafanya bibi. Na ndio maana sasa hivi mimi nawaambieni rafiki ndugu zangu, mimi nawaambieni kitu ambacho sasa hivi pia kinaniendelea.
Mm.
Ukiona vijana wazao kwenda zao nje huko, nasikia ndio mambo yanaendelea, ndio kutafuta vibibi vile vitu vizima vina pesa, hiyo ndo kazi.
Mm. Wanatafuta maokoto, maokoto wanatafuta kwa nguvu.
Lakini pia mimi nawaambieni kuna vitu viwili, kuna biashara na mahusiano.
Mm.
Ukishajua upo kwenye maisha yenu mnaoendelea, kuna biashara, cancel hapo, hakuna mahusiano.
Ndio.
Jamani, huko kwetu Uswahilini na mambo yapo.
Na maisha sana.
Ndio maana watu kwa Uswahilini wamevurugwa kweli kweli, mimi nawaambieni watu wamevurugwa
Mm.
Ndio.
Watu wanakungutana.
kweli kweli. Ukiona kuna biashara kwenye mambo ya mahusiano, cancel hayo, sio mahusiano.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu mahusiano ni huruma. Watu wanakuwa jamani, mimi siku nyingine nikija kukaa tena hapa
Ndio.
Mm.
tutaongea masuala ya huruma kwenye mahusiano.
Mm.
Ukiona unaishi na mtu au upo na mtu hana huruma na wewe, ujue hamna mahusiano.
Kabisa.
Kweli.
Sijui kama mnakielewa.
Alafu kwanza katika mapenzi lazima huruma iwepo kubwa sana.
Iwepo.
Mm.
Yaani kuna upendo, yani lazima kuna ule upendo wenyewe ule real ambao hauwezi kufichika, lazima uwepo.
Yeah.
Lakini umekaa na mtu ukiwa na matatizo wewe tena yani kwa muda ule sio mtu wako.
Eh.
Wewe unaumwa, wewe sio mtu wako. Ukiwa mzima ndio mtu wako, ukiwa na hela ndio mtu wako, anakupenda sana.
Mhm.
Sikizeni niwaambie ninyi wanaume, hata sisi wenyewe pia tunaweza kuwa wanaume vile vile.
Ndio.
Mm.
Tumewachoka.
Wewe tena eh.
Sana.
Kwa sababu unaweza kusema unamkuta mwanamume anakuja, unasema mwanamume ndio huyu.
Mm. Acha akwambie.
Mimi shida zangu zote, alivyochomekea shida zangu mimi ndo nazimaliza kwa huyu.
Alivyochomekea mama. Hey, kala upanga ule kama sio unasema kitu gani?
Kumbe yule mtu yupo kwa ajili ya kukutumia na kufanya maokoto yake. Ndugu zangu, hapa hakuna benki.
Mm.
Hela yangu naitafuta kwa shida popote ulipo.
Mm.
Kama ndio wewe katika mkumbo upo DIX, popote ulipo.
Yes.
Sina maongo, sina maokoto ya kukupa.
Mm.
Kama ulikuwa na mpango, ulikuwa unajifanya unaanza kunitakataka, unajua mimi nina maokoto ya kukupa.
Mm.
Bora hela yangu nikakae pale sebuleni kwangu niiteketeze yote.
Gumzo Mtaani.
Unashiri au anakwambia hebu nitumie hela uliokuwa nayo kwenye simu. Uliiweka.
Tena mwingine analazimisha, unamwambia iko ndogo, analazimisha hiyo tofauti kiwango alichokiumba.
Hiyo hiyo.
Mimi mwanaume akiniambia kwamba nipe hiyo hiyo sina, najua hapa hamna shida yote. Hapa kuna matatizo.
Mm. Eh.
Mimi kwanza mahusiano ya kufanywa kama mti nataka nichumwe, siyawezi.
Mm. Mm.
Yaani mimi siyawezi kabisa, yaani kama nipo au kama sipo.
Mimi nataka kweli, nataka kupendwa, kweli nataka mahaba, lakini sio kwa staili hiyo.
Na ukizingatia.
Mimi mwanaume asiponipa hata 2000 simtaki, na yaani naona kama mimi siwezi. Na juzi nimewekea bango kwenye status yangu, nikaandika kwa sababu mwanaume unamwomba 20,000 anaona kama ndo unamchuna.
Ehe. Mm.
Nikamwandika nikaona huyu anataka kuniharibia siku.
Hey.
Wewe mwanaume unaambiwa unataka hela ya kula, unamtumia mtoto wa kike pisi zimesimama, unamtumia 30,000.
Eh. Mm.
Hai, mimi baba nini?
Sio kweli.
Sikuwezi mimi.
Mm.
Jamani, ongezeni basi na nyinyi hata viwango vya kutumatuma kwenye miamala.
Ah, kama mimi sitaki hayo mambo. Alafu mwanamke
Maokoto yao madogo.
Mwanaume unampa, mwanaume unatumia 10,000 kwenye muamala wa mwanamke, huoni aibu?
kweli, mwanamke anamwambia nina kiu ya kunywa soda, anamtumia 10,000. Wewe ulikuwa unajua soda hiyo hiyo.
Ya nini?
Ah.
Mwanamke anataka 50,000, aende saluni, aende ndio wanawake tuko simple.
Una akili wewe? Ha!
Wanawake ambao wako kwenye wanataka mpaka mamilioni mpaka malaki.
Ndio jamani, tunataka miamala.
Wewe tunajua tunadili na wewe.
Mm.
Nani Asumani Machupa, unaambiwa tupe hela ya soda, unatuma shilingi 10,000.
Inahusu.
Aka mimi sitaki mambo hayo.
Wakati hiyo 10 wenzio sio ndio kwanza vitafunio vya chai asubuhi.
Vitafunio vya chai, mambo hayo siyawezi.
Wewe.
Dada, hiyo 10 na asubuhi.
Tena hapo Sasha nitaka niongezee na Nyota niseme jamani, kuna wazazi jamani, ongereni, mna machango mazuri na watoto jamani, ukisema unatoa, ukimwambia tu baby nina shida kiasi gani, anaongeza, anaidabo
Hayo. Jamani, yani
Mungu awaweke hao.
huko.
Mungu awaweke jamani, na mkifa muozi na mkioza pia amnuki.
Tena sana amozi. Hao wanajua thamani ya wanawake hao, kwa sababu mwanaume ambaye anajua mtoto wa kike lazima ajue kumhudumia.
Wapo viumbe wa namna hiyo. Mm.
Sasa halo.
Kwa sababu mimi ndio maana nimesema hata vitabu viliandika
Jamani, nasikia raha.
Waambie.
kwamba mwanaume ndo anatakiwa atafute, sio mwanamke.
Mm.
Mwanamke unatakiwa uwe na huruma tu kwamba kwa sababu nilikuwa navitumia vya kwake na mimi naweza
Mm. Waambie, waambie. Mm.
nikaongezea.
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Lakini mwanaume hutaki kutafuta, unataka kupewa na mwanamke.
Subiri Sasha, ngoja amalize.
Wewe sio mwanaume, wewe huna tofauti na hao tunaona kwenye mitandao siku hizi ambao dunia inawapiga moto.
Ndio. Lips, wote wanalamba lips tu.
Lakini kama mwanaume ambaye amesimama, mimi ndo hayo unaosema asante wazazi waliozaa wenye machango hao.
Mm. Mm.
Mwanaume hana kitu, unakuta mwanaume ndo kwanza ana haswa anatafuta kazi, lakini ukinyanyua simu moja tu, baby sijala, ujala basi ngoja na
Mm.
Muamala.
akikutumia hata 5,000 unashukuru Mungu kwa sababu unajua huyu
Chochote ulichokuwa nacho.
Ana moyo, saa ingine mwenyewe kashinda na njaa.
kajinyima, lakini kanipa mimi. Kashinda na njaa, lakini mwanamke wake yale.
Mm.
Watu kama hao jamani, wanaume kama nyie Mungu awaweke.
Ndio tunawataka.
Na ndo yani hapana isee.
Na ndo wanahitajika.
Mambo ya mafuture hayo.
Wanahitajika.
Ndio wanaitwa mafuture hao.
Ndo mafuture mwenzangu.
Future husband.
Future husband. Yeah.
Wanajijua.
Wanajijua jamani, wanaume Zetu mnaotuhudumia tukiomba miamala asubuhi wala mtuchoke. Mimi jamani, wanaume zangu ninawapenda kwa sababu mambo ya miamala sio shida zenu.
Mbona wanaume zako?
Jamani, vipambe vyangu wenyewe navipenda baadaye.
Maokoto kama yote.
Maokoto mnanipa. Yaani simu yangu moja sirudi, message yangu hiyo kukuamsha kitandani kwenda kumtilia mzigo kwenye simu yangu.
Mtandeni. Wanajua thamani ya mwanamke hao.
Kwa jamani, wakwe zetu mliotuzalia vitu kama hivi ambavyo sio wachoyo wachoyo, hawana ubabaifu.
Sasha, nataka nikukatishe. Uliposema kwenye simu moja hapo, ukutaka kukatisha kwenye simu moja. Jamani, kuna wanaume wanajua kupiga simu wakiomba pesa.
Kama alikukopesha.
Mama kama dalali anakutafutia chumba. Ushaona dalali anakutafutia chumba?
Huyo mimi nampiga block moja hajawahi kupiga tena mtandao wote.
Mi wala sikutii block.
Mama anapiga simu mama.
Piga tu naitizama.
Anauliza vipi? Unatuma saa ngapi? Maana niko hapa nataka kuondoka.
Na wanawake wanatuma?
Hajakaa vizuri. Wapo wanawake wanaotuma.
Kwanza mimi sasa hivi sitaki kumnunulia mtu zawadi.
Ha? Mtu anapokea na mchuzi anaenda kuituma kwa mwanaume.
Hapana, unaweza kumnunulia mtu zawadi.
Eti niendelee na system yangu kununulia watu zawadi.
Sikiliza.
Ah, unamnunulia uongo, si maokoto unayapata, mtu anakujali.
Sikiliza baba, mama wewe, dada wewe, kumnunulia mwanaume zawadi, unaona kabisa ule moyo wake ule mwanaume kajitoa kwako. Mimi siwezi kuacha kumnunulia zawadi boyfriend wangu.
Kabisa.
We.
Wakati mimi boyfriend wangu nikipiga simu yangu hii,
Hii moja.
Moja.
hata kama ana, lakini bora yeye akose mimi
We.
Nipate.
nipate. Kwa hiyo mimi siku nikipata simpi pesa, ila najua kitu gani hana, mimi nampa kama zawadi.
Wacha mwalimu alikwa.
Gumzo Mtaani.
Mwanaume kaambiwa atafute jamani. Mwanaume kaamka utafute. Mwanaume unalala mpaka saa 7. Alafu unajua kabisa ndani huna kitu chochote. Amka katafute. Kwanza hiyo ni laana. Swala la kumwomba mwanamke pesa akupe. Labda wewe mwanamke kama ndo mishangazi mnaoita sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi nasikia kuna mishangazi.
Kuna mima mkubwa.
Mima mkubwa mishangazi. Hiyo mishangazi ikiwapa basi wewe usimuumize mwanamke ule naye. Na wewe chukua kule mpe mwanamke wako. Hiyo tabia muache, na kama bado mpo nayo mkome.
Hayo.
Kakutaka kuongwa.
Mishangazi yo. Sikilizeni wanaume zetu nasemaje? Kama mna mishangazi basi chukueni hiyo hela kwa mishangazi. Nione kweli mume wangu umechepuka, lakini umeenda kufanya maendeleo, umeingia ofisini.
Uongo, maokoto mnaona.
Maokoto nimeyaona. Mke wangu nimetoka kwa ule shangazi na maokoto ya milioni. Chukua ile 500,000 na mimi 500,000 kwa sababu kule sijatumika sana.
Ndio.
Hata siku nyingine ukiniaga na unaenda kwa shangazi, wewe nenda.
Alafu mashangazi hawana kazi kubwa sana.
Hapo shangazi shughuli zao zishakwisha.
Hapana jamani, lakini kwenye kupenda kuna uma. Mimi sikubali mwanaume wangu aende kwa mishangazi alipate hela.
Aende tu kwa shangazi kwa sababu
Hata mimi mwenzangu mimi nina wivu, siwe muongo.
mimi nilimtuma aende. Shangazi nilimtuma mtake mume wangu.
Shangazi wapo lakini asinioneshe, bora aseme kale alienda kuchimba madini huko akapata hiyo milioni au 500,000.
Anayekusaidia msaidie, asiyekujali naye mpotezee.
Ndio. Usimjali.
Usimng'ang'anie mtu eti kisa handsome, kisa ana usijue ana uchebe, sio ya kitu gani, huna lolote unaolipata, kisa kisa kanyoa oo.
Eti kisa kanyoa oo eti.
Ile oo inakufaidisha nini?
Hata yeye anakusaidia nini? Eti wewe kafuga fuga mindevu, eti ni mwenyewe anaona kanyoa kipaa.
Inakusaidia nini wewe? Muulize.
Maana anasema anakuwa na tabia mbaya. Ananyoa nywele zote, afu anaacha ndevu.
Hapo anaacha midevu.
Mambo hatutaki.
Mimi nawaogopa watu wa hivyo.
Na hii wote wameacha ndevu kwa sababu waliambiwa eti wanaume wenye ndevu ndio wanaonekana romantic. Hawana romantic wowote, ni wezi na wana tena waongo hasa, tena wengine
Waongo.
Siku hizi wengine wenye ndevu na bado wanafanya ya kuyafanya.
wanaacha upo tena
Ndio.
Mbona habari zao
Jamani.
na wanaongoza kuchezesha macho yao kwenye baa hizi za usiku.
tunazo?
Wewe.
Kwa hiyo tunawapa kabisa jamani.
Farida. Tena wanaume hao mnaosema wanapepesa macho kwa kaba. Yaani anatoka kwake anaenda ofisini, ofisini kwake ndio baa. Alafu pale ofisini anakamwangalia mwanamke anamiliki simu gani? Mwanamke kaja pale na usafiri gani? Basi pale ndio anapotaka kujichomeka.
Sasha, kiufupi wanaume wafanye kazi. Yaani mimi namalizia kwa kusema wanaume fanyeni kazi.
Ndio. Wanamtafuta nani? Alafu baby nikaongea mayai ulitoa hela.
Basi mtazamaji wa Kitenge TV, mtazamaji wa Gumzo Mtaani, na hii ndio tumefikia hitimisho la Gumzo.
Wanaume fanyeni kazi.
Kama unavyoona leo bwana, tulikuwa na Binyota. Nyota amewaka, nyota ametaradadi, nyota unasikia ile nyota, kulikuwa na nyota jana, nyota yake hii pambe tu,
Peji yangu
Oh.
hajarogwa huyu.
inaitwa Riza.
Hai, watu wanakesha kwa sababu alafu ana jambo lake jamani, ana jambo lake.
Kwenye peji zangu naitwa Riza Mzahoro.
Msubiri kwanza, nataka nyota amalizie. Kwenye Instagram yako unaitwa nani wewe?
Peji zangu zote za Facebook, Instagram, ukiingia utanipata kwa Riza Mzahoro, sio Nyota tena.
We Rizam.
Riza Mzahoro, lakini mimi jina langu maarufu Mabibo nzima najulikana kama Nyota.
Jamani. Wacha we.
Ukitaka kunifollow unanipata.
Unakaribishwa.
Ya, karibuni sana na jambo langu nadhani liko mezani mnalijua. Tarehe 10.
Basi jamani, asante sana Pizo Wili ambaye ni kameramani wetu jamani, ametufanya hapa tunaonekana vizuri, Binyota ameonekana vizuri, Sasha pamoja na mimi Farida. Tukutane tena wiki ijayo.